Kombe lao la kiatu.
Mpaka leo kiatu kapu na kombe lao lingine ile hapa la NBC.
Embo unamkabidhi nani sasa? Mashabiki wa Simba.
Na wakabidhi makombe haya hapa na waachia.
SEETHEAFRICANTV. Fresh, fresh news, news. From SEE African TV.
Ulikuja kuwashangilia watani wako?
Hapana, mimi nimekuja tu kuona mipango inayofanyika ambayo ya nje ya uwanja, alafu nakuja kuangalia kwenye ndani ya uwanja, unaona hakuna mpira unaochezwa. Yaani wamekuja yani kushangilia vitu vya ajabu kabisa. Mpaka tunajiuliza, hivi ndio hii Simba kweli ilikuwa inatafuta ubingwa kweli? Walikuwa wanalalamika ligi ngumu, kumbe mipango yao yote wenyewe ilikuwa ni kiatu. Kama wewe ulikuwa umeangalia mpira, najua umeona vizuri kabisa. Goli la kwanza limefunga Saido. Yaani walishangilia azifu na ngoja kusawazisha hilo. Lazima wanasawazisha goli, angalia ushangiliaji yule pale. Wakafunga goli la pili ambalo ni la pili la ushindi. Ambapo matokeo yakisha 2-1 wameshinda. Yaani hakuna hata mtu mmoja aliyeshangilia, wamenuna. Sasa unajiuliza hii Simba inataka ushindi leo au inakuja kufanya nini hapa? Kwa nini goli linafungwa na Simba sisikii kidedea, sisikii? Yaani ilibidi nishangilie mimi peke yangu kumsupport yule nani aliyofunga goli yule. Hadi wenyewe walikuwa wanaulizana nani kafunga, nani kafunga? Nikamwambia Saido. Hamna bwana muongo, mdanga, nikamwambia shangilieni Saido. Sasa leo kilichokuwa cha ajabu, magoli ya Simba yalikuwa yashangiliwi kabisa. Ila magoli ya Mayele, ndio walikuwa wanainuka uwanja mzima.
Magoli?
Magoli ya Simba yalikuwa yashangiliwi kabisa. Lakini magoli ya Saido ndio yalikuwa yashangiliwa.
Sasa Mayele hapo alikuwa anacheza vipi?
Na mbona ninukuu vizuri.
Ndio.
Magoli ya Simba yalikuwa yashangiliwi.
Ndio.
Ila magoli ya Saido ndio yalikuwa yashangiliwa hapo uwanjani. Ndio magoli ya pili kushangiliwa. Ndio hivyo. Sasa kule tunajua mabingwa kila mahali.
Ndio.
Mayele hawezi, yani level za hapa Tanzania, yeye alishavuka. Alicheza Champions League. Mayele kacheza Champions League ya Afrika. Amefunga Mayele, kafunga magoli 7. Bingwa yeye hadi sasa aliyemfikia kule. Akahamia kombe la Confederation. Ana 7 kule alimfikia. Huku ndo kama hivyo unaona yani. Unaona kama ndo huku unaona yani timu nzima la ligi kuu zinaungana ili kumzuia asipate kiatu. Timu zote ligi kuu zinaungana kwamba eti Mayele asipate kiatu. Ndio kilichotokea kwa hizi mechi mbili za mwisho.
Sio viwango vizuri vya wachezaji ambao wa klabu tofauti tofauti ndio inakuwa
Wewe magoli kabisa, yani mipango kabisa, wewe kila mpira ni yeye. Ile faulu ya kwanza. Angalia faulu watu hawaruki wanageuka tu goli. Yaani mazingira unaona hizo mazingira bwana leo afunge hivi. Na ni coach ukiangalia hii mechi kama ya leo. Coach wameshindwa wao wenyewe tu. Wamepewa mapochi matatu. Yaani mimi mechi ya leo nikuibie siri leo. Yaani leo ilikuwa ishe 4-3. Hizo tatu zote hizo alikuwa afunge Saido. Hizo tatu zote alikuwa afunge Saido.
Hizo za ndani hizo.
Hizo na kuibia siri hiyo. Lakini sasa coach wamepewa mapochi wameshindwa. Ndio matokeo yake imeishia hivyo. Lakini walikuwa washinde coach.
Bwana kule sasa tukiangalia mmempiga mtu goli 2 ambako Fiston Kalala Mayele sasa. Unajua hilo?
Najua Mayele kapiga goli na alipofunga goli, yani ulisikia uwanja mzima hapa wanaanza kupiga kelele kupayuka. Wasema Mayele kashatangulia huko. Jitahidi. Yaani walivurugwa, walichanganyikiwa.
Sasa hivi zikoje?
Walichanganyikiwa. Sasa unajiuliza hawa Simba mbona malengo yao yameshabadilika? Wale mwanzo walianza vizuri kabisa. Hatufungiki, hatupigiki, unbeatable. Sijui ni nini, lakini tunashangaa wanashangilia kiatu tu.
Sawa sawa.
Hiyo ndio shida yao sasa.
Msimu unaisha mkiwa mabingwa.
Yes.
Labda sasa msimu ujao mmejipangaje?
Sisi tumeshasema ni miaka 10 mfululizo. Umeona hivi kikombe ile kombe kingine? Yaani kila sisi kila mwaka akileta kombe kipya, tunachukua kwanza sisi. Tunachukua vikombe vipya watakao, yaani sisi hata akituwekea watuwekea kijiji kisahani pale sijui jiwe. Sisi tunabeba. Sisi makombe yetu sisi tunachukua. Simba hawezi kuchukua kombe.
Tanga mtachukua.
Watachukua kombe basi batakiwa na hali mbaya. Lakini sisi tunachukua. Tunakosa kwanza makombe 4. Na hiyo walisali sana kupata kile cha kafu kile. Washukuru sana.
Walisali?
Walisali sana kupata sisi tukose kile cha kafu, lakini tulikuwa tunakibeba kile. Ni kanuni tu. Yaani washukuru kanuni zimetuzuia pale. Lakini tulikuwa tunabeba vyote. Vikombe vinne, nikuibia vikombe vinne.
Vikombe vinne.
Yes.
Bana.
Kwa hiyo mwaka huu Tumechukua na mwakani tena. Sasa ukiona waje watu washika pabaya. Mwaka wa mpira mfululizo hawajapata hata kidogo, wanapata visoda hata kidogo, hamna alichopata. Simba sisi miaka miwili mfululizo tunachukua vyote vya Tanzania. Miaka miwili mfululizo.
Ulikuwa unapata nini?
Sasa unaanza kuzungumza historia. Sasa historia si hatutaki. Yaani ndio haya mambo wanazungumzia mara ile kombe lao la Abiora. Si ndio? Ukiwauliza hawa wote kwa hawajazaliwa. Kombe nzizo wale ukicheza mpira ukitoka atakayewahi kurusha ndio huyo huyo. Ile kombe la Abiora ile alitambulika.
Subiri kidogo.
Cha kwanza mimi nimesema kwamba sisi tuna Google watu kwa sababu mwaka 93 tumetenda kucheza finali,
lakini ukweli millennium iliyopita.
Lakini cha kushangaza na wao hizi tu siku mbili wameenda kuGoogle na wao. Wao wameenda kuGoogle tena kwambia Lunyamila ashafunga goli 5. Eti kwa sababu Saido kafunga juzi na wao wameenda kuGoogle. Kwa hiyo maisha ndio yalivyo. Kwa hiyo hata mwenyewe umerudi kwenye mtandao na kuGoogle
yote mmeanza nyinyi.
Umeanza kusema Lunyamila
wameanza
tulia mjomba. Kwa hiyo unakiri kwamba Simba ilishawahi kucheza finali?
Mimi mambo ya karne iliyopita, mambo ya millennium iliyopita, mimi siwezi kuzungumzia. Hebu ngoja kama amecheza, ndio. Hebu watuletee basi magoli YouTube. Watafute magoli YouTube. Tuyaone. Magoli. Wewe hata kuambia bana, ilikuwaje kwaje? Hamna tena hadithi.
Uhakika kama
Mimi ninavyojua. Yaani wanasema wanacheza kombe kama ile tulicheza sisi. Lakini mimi najua ukicheza hili kombe labda ukiwa bingwa anacheza na nani? Na bingwa wa Champions League. Sasa tuulize yule Stella Abidjan. Je, alicheza na Al Hilal kipindi hicho?
Muulize.
Kanuni zile bwana alicheza.
Sikiliza, acha nikwambie kanuni zilikuwa tofauti.
Wewe unaona kama ile ni kombe tofauti, sio kombe hilo.
Kombe ni hilo hilo. Kombe linatayarishwa na kafu. Kombe linatayarishwa na kafu.
Mbona walicheza Zamalek na Al Hilal? Kwani wasije tena Abidjan?
Kwani tukija kwenye historia hata 2003 tumemtoa Zamalek akiwa yeye ndio bingwa mtetezi. 2003 ni juzi tu. Kwa hata nikikwambia kwamba tumecheza na Stella Abidjan lazima uelewe.
Hebu tuzungumzie mambo ya karne hii ya sasa na teknolojia.
Nataka
ni millennium.
Cha kwanza mmesema kwamba Mayele anakuwa top scorer na mpaka mmembakisha da baada ya kumaliza mechi zenu kule za mpata mpatae akabaki hapa.
Tunaona mipango inabadilika na sisi
Leo unaongea. Mwanaume akatia goli 5 peke yake siku moja. Na tukasema kwamba hii ndo mara ya kwanza katika historia Mayele anafanyaje? Mayele amepigwa kitu kizito kwa sababu mnaamini kwamba tayari ashachukua kiatu. Mechi mbili mwanaume afunga goli 8, 7, hakuna.
Wewe uone kama ni mipango kabisa hii.
Mipango gani? Subiri basi. Mayele ni nani na Saido ni nani? Kama hakuna hata Simba Sports. Simba Sports. Yaani hata ukija kuangalia labda wamnyime kwa sababu washaanza kuangalia kanuni. Umeelewa? Lakini ukiangalia Saido ana goli 17.
kwa magoli
Ana assist 12. Kitakachomfanya asipewe tuzo itakuwa labda ni uchawi tu. Uchawi tu ndani yake. Na roho mbaya. Haiwezekani mtu afunge goli 17, assist 12, mwingine afunge 17 na assist 3 alafu mwingine Wewe namba 9 kwa namba 10.
mshambuliaji.
Tena namba 10 apewe nafasi kama namba 9. Kahusika kwa magoli 29, yuko kwa 20.
Kama ndio walikuwa malengo yao mwaka huu. Mimi naomba basi mwakani tena watuambie mapema kwamba malengo ni yapi. Tujue kama ni kombe au ni kiatu au nini, tujipange kwa sababu kama ya kiatu si imekuja tu by the way. Ndio. Hebu tuambie mzee, mwakani malengo yenu ni nini? Ni kiatu, ni kombe au ni makombe matatu? Yaani tujue hapa. Maana hii ya kiatu imetushukiza. Hii ya kiatu imetushukiza tu mwishoni mwishoni hapa. Tuone tumeshajisahau kabisa.
Unaona mshampa Mayele.
Tumeshamaliza kazi bado ni mwaka damu. Kumbe ligi nzima watu wamejipanga timu zote kwamba asipate Mayele. Tukaona baadaye jembe, hebu nyanyuka. Nyanyuka pele pele mbele. Tukapandisha ndege leo katia.
Sasa
17. Sisi unajua kinachotushindaga kiukweli kabisa hapa mpira wa Afrika ni hizi kanuni zao za ajabu ajabu. Kama hiyo wamefungana, wao washangaa wanampa Lakini hajiulizi huyu mtu amekaa pale muda mrefu sana. Hakuna anayefanyaje? Hamna anayemtoa. Sasa huyu kashinda leo tu anataka apewe, lakini kuna mtu msimu mzima yeye yuko juu pale. Waangalie siku. Waangalie, je, wewe umeongoza kwenye kiatu. Je, umekaa siku ngapi pale juu?
Iko.
Wakitaka kufungana. Basi wamefungana. Wamefungana. Wewe umevizia umesubiri vibondo vya mwisho mwisho ndio kupiga goli 5. Wewe.
Juzi wamesema tumenunua. Leo hii polisi kafa 7 mbele ya Azam. Mbele ya Azam. Naye kanunua. Naye kanunua. Sisi tuseme kwamba kwanza Simba tuna timu bora sana. Simba Sports tuna timu bora sana.
Kombe gani? Ana kombe.
Ninachokuambia kwa sababu gani? Wewe umecheza timu gani? Kwa sababu unajivunia kwa sababu umecheza finali ya Confederation. Umecheza timu gani?
Hizo hizo ambazo umecheza wewe.
Unajua Simba imecheza na Al Ahly mwaka wa juzi tu tukawafunga. Wydad Casablanca ambaye ndio bingwa mtetezi wa mashindano haya ya Champions League kafungwa, kaenda kwenda kucheza finali.
kaingia finali,
Umeelewa? Mpaka leo Mpaka leo.
kombe lao la kiatu. Embo unamkabidhi nani? Na kombe lao lingine ile hapa la NBC.
Mashabiki wa Simba.
Na wakabidhi makombe haya hapa na waachia. Maana hawana chochote kama hivyo, angalau anatoka mikono mitupu.
Hebu tuambie
mimi nilikuja navyo ili niwape. Maana kwa kushangilia juu hapo watoke patupu sio vizuri. Wanabidi watoke tena chochote. Nimewaletea vikombe hivi. Vikombe vyao waje wachukue. Hiki tumeona kile na hili na NBC La kwanza ni hili hapa. Chukua.
Nixon anatoka
Na hiki hapa ni kiatu. Kiatu kapa.
Msimu ujao hatuna baya. Yaani tunaingia tukiwa tumeshajiandaa na tunaamini kabisa. Hawa lazima watadondoka. Hawa lazima watadondoka. Huu tushamaliza. Lazima wakubali kwamba historia, lazima timu ijiandae na kukosa ubingwa ni moja ya changamoto kwenye timu. Hatuwezi kupata makombe kwa kila mwaka, hiyo haipo. Tumechukua mara 4.
Kama Mayele ataendelea kuwepo
Mara 4. Na nyinyi mlikuwepo. Kwa hiyo kuchukua miaka miwili msijione kwamba mmeshafanya kitu. Umeelewa? Sisi tunaamini tunarudi tena kwenye usajili. Na viongozi wetu sisi tuna imani nao sana. Naamini kwamba wanaenda kutuletea wachezaji bora.
Bana, mimi niwashukuru.
Hamna neno.
Subscribe at SeeTheAfricanTV. Thank you for watching See the African TV.